Mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje, ulinzi na usalama, tafadhali kwa niaba yake Mheshimiwa Bona Kalua.
Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha taarifa ya Kamati ya Kudumu ya Bunge, Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama kuhusu utekelezaji wa bajeti, majukumu ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mwaka 2018-2019 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio na mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka 2019-2020. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante Mheshimiwa Bona Kalua, mbunge wa Segerea. Waheshimiwa wabunge, kabla hatujaendelea ni wataarifu tu kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu yuko kazi maalum Dar es Salaam, na kwa maana hiyo Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe yuko pale kama kiongozi wa shughuli za serikali humu bungeni. Kwa hiyo wale wenye mambo ya kiserikali mnaweza mkamuona pale ili kuweza kupata ushirikiano. Lakini pia nimuombe radhi Mheshimiwa Bona, nilimtamka kama Mheshimiwa Bona Kalua. Nimearifiwa kwamba kuna mabadiliko, sasa anaitwa Mheshimiwa Bona Kamori. Mheshimiwa Bona, hebu tuwekee spelling vizuri tu, ni Kamori, Kamoli au tuwekee vizuri?
Asante Mheshimiwa Spika, naitwa Bona Kamoli.
Ni L Kamoli.
Kamoli, yeah.
Asante sana. Bona Kamoli, tafadhalini. Sasa naomba nimuite msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni kuhusu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Joseph Selasini, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kuweka mezani taarifa ya msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni kuhusu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa juu ya makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2019-2020. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Selasini. Katibu,
Maswali.
maswali. Swali la kwanza linaelekea ofisi ya Mheshimiwa Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, na litaulizwa na Mheshimiwa Sabrina Gabriel Sungura, mbunge wa viti maalum. Kwa niaba yake Mheshimiwa Suzana.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Sabrina Hamza Sungura, mbunge wa viti maalumu, naomba swali lake sasa namba 239 lipate majibu ya serikali.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI. Mheshimiwa, majibu ya swali hilo, vituo vya afya vinatakiwa viwe na ultrasound. Karibu
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sabrina Sungura, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2018/19 Halmashauri ya Manispaa ya Kigoma Ujiji imeidhinishiwa kiasi cha shilingi milioni 15,475,254.28 kupitia mradi wa malipo kwa ufanisi kwa maana ya result based financing kwa ajili ya ukarabati wa chumba kinachotumika kwa huduma za mionzi na shilingi milioni 45 zimetengwa kwa ajili ya ununuzi wa ultrasound. Fedha hizo zimepelekwa MST kwa ajili ya taratibu za ununuzi wa kifaa hicho. Kwa sasa huduma ya ultrasound inapatikana katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Maweni na hospitali teule ya manispaa ya Baptisti.
Mheshimiwa Susan, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nipate na kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa swala la ultrasound katika vituo vya afya au hospitali za wilaya na halmashauri ni swala kubwa sana na halipatikani maeneo mengi nchini Tanzania, na hii inaathiri kina mama na wanaoenda katika hospitali hizo kuangalia hali zao za kiafya katika swala la tumbo hasa. Je, Ni lini sasa serikali itaweka mkakati kupeleka ultrasound kwenye vituo vyote vya afya nchini Tanzania na hospitali za wilaya ili wanawake wapate huduma hizo katika hospitali nchini? Mheshimiwa Spika, katika jimbo la Mlimba, kituo cha afya cha Mlimba kina ultrasound na mfuko wa jimbo ilichukua nafasi mimi kumpeleka kwa kuomba na DMO kwenda kumsomesha mtaalamu ambaye na amesharudi na huduma hiyo inapatikana kituo cha afya cha Mlimba. Lakini kuna kituo cha afya cha Mchombe hakina ultrasound. Je, nini kauli ya serikali kupeleka ultrasound katika kituo cha afya cha Mchombe ndani ya jimbo la Mlimba?
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, Mheshimiwa Josephat Sinkamba Kandege.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu maswali mawili ya Mheshimiwa Susan Kiwanga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nakubaliana kabisa na serikali inatambua umuhimu wa uwepo wa kifaa cha ultrasound, na ndio maana katika vituo vyote vya afya ambavyo tunavijenga tayari fedha tushapeleka MSD kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vituo vya afya vinavyokamilika vinakuwa na vifaa ikiwa pamoja na ultrasound. Na kwa mfano Mheshimiwa Spika, katika swali la msingi la kituo cha afya cha Ujiji tayari fedha imepelekwa, na fedha hiyo imepelekwa tarehe 29 mwezi uliopita, na baada ya wiki tatu katikati ya mwezi Juni tayari ultrasound itakuwa imefika. Lakini katika swali lake la pili, hicho kituo cha afya ambacho nakisema cha Mchome, naamini ni miongoni mwa vituo vya afya ambavyo tayari tushapeleka pesa MSD. Kwa hiyo tukishamaliza kipindi cha maswali na majibu, ni vizuri tukakutana Mheshimiwa mbunge ili tutizame wao lini wanatarajia kupata ultrasound.